Yeah.
Unafahamu bwana, afya ni moja kati ya sekta nyeti sana na ni miongoni mwa sekta muhimu sana sana sana.
Muhimu sana muhimu kabisa kabisa kabisa.
Sasa kata ya Mzinga ilikuwa kwenye changamoto ya kutokuwa na kituo cha afya, manake walikuwa wanakwenda kupata matibabu kituo vya jirani, unatembea umbali mrefu wa kujifungua.
Yeah. Kabisa.
Lakini katika kipindi hiki cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari kituo cha afya kikubwa kimekwenda kujengwa pale na kupitia mkurugenzi Elihuruma Mabelya, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imewekeza fedha za kutosha pale kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana kwa uhakika.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah. Ni bilioni 2.5. Yeah, point saba, yeah.
Bilioni 2.7 zinakwenda kukwamua.
Ni pesa nyingi mno. Ni pesa nyingi mno, na mimi niseme tu kwamba hakika ukizungumzia utekelezaji wa ilani haswa katika ili sekta ya afya, maana yake mwanamama mjamzito akijifungua vizuri salama kabisa, mtoto amempata akiwa mzima kabisa, maana yake huo ndio utekelezaji wa ilani tunaozungumzia.
Ndio
Ukizungumzia wagonjwa wa kufanya operation, wanafanyiwa operation wakiwa safi kabisa na wanatoka wakiwa wazima. Huo ndio utekelezaji wa ilani. Lakini ni vifo vingi vinaokolewa, vifo vingi vinaokolewa ya
kabisa. Unajua na vifo huwa vinatokeaga pale ambapo mzazi ama yule mjamzito anasafiri umbali mrefu kufuata huduma, lakini kipindi hiki ni kwamba huduma sasa zimesogezwa jirani, ziko nyumbani kabisa.
kabisa kabisa, zipo nyumbani kabisa kabisa
Kwa maana hiyo kuna ule uwepesi unapatikana kwenye kwanza gharama, lakini pia kuokoa vifo vya mama na mtoto.
kabisa
Tutakwenda kusikia hapa mbunge wa jimbo la Ukonga akizungumzia hiko ambacho kimefanyika pale katika kata ya Mzinga, kituo cha afya kikubwa kabisa, kikubwa.
ya kabisa, ni cha kisasa.
Unapozungumzia, nimejaribu kuangalia ile picha ya kile kituo cha afya na namna ambavyo lile gorofa linakimbizwa mbio mbio kwa maana ya kukamilika.
Ya unaweza ukajiuliza hii ni Mzinga kweli?
Hii ni Mzinga inafanyika hii. Zamani tulishuhudia kuona aina ile ya majengo ni hospitali ya mkoa.
Ya ni hospitali ya mkoa kabisa kabisa.
Yani hata level, unajua hospitali za wilaya pia zilikuwa zina majengo ya chini tu ya kawaida.
Ya
Lakini sasa hivi unapozungumzia kituo cha afya alafu ni cha gorofa, kuna hapa umepigwa mwingi, tunaweza kusema hivyo.
Na sio tu ni kituo cha afya peke yake, maanake na wataalamu ambao wana professional wanaweza wakawasaidia wananchi, wanaweza wakawasaidia wakina mama, wakina baba pamoja na watoto. Wataalamu wapo wa kutosha kabisa. Lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndugu Elihuruma Mabelya anafanya kazi kubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha hakuna kilichosimama. Na ndio ina hii ni maana halisi ya kazi iendelee, hakuna kilichosimama.
Iendelee. Hapo sasa ndio umenena.
Yeah.
Maana halisi ya kazi iendelee.
Yeah.
Ndio tunaishuhudia hapa kwa namna ambavyo kinafanyika.
Tunaishuhudia.
Twende kwanza tukamsikie mbunge na waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Jerry Silaa akizungumzia namna ambavyo kituo hiko cha afya kinakwenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi wa jimbo la Ukonga hususan kata ya Mzinga.
Yeah.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 ipo kazi kubwa sana imefanywa kwenye kata hii ya Mzinga. Leo toka asubuhi tunatembelea miradi ya maendeleo, miradi ya mamilioni, miradi ya mabilioni. Kata ya Mzinga ya mwaka 2020 sio kata ya Mzinga tunayozungumza hapa leo. Kwa niaba yenu naomba nitumie fursa hii na nitaendelea kufanya hivyo kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutenga fedha na kuleta mabilioni na mabilioni kwenye kata hii. Leo tunaona miradi mikubwa ya maendeleo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Unaweza ukachagua mwenyewe ungoje kikamilike ama ufanye kabla hakijakamilika. Ukipige picha alafu utafute grupu la familia la ndugu zako wako mikoani huko, alafu watumie ile picha, uwape chemsha bongo, waambie hiki hapa ni kituo cha afya. Nataka mtu aniambie unadhani kiko wapi ndani ya Tanzania hii?
Yuko mtu wa Mwanza atakwambia hapo ni Bugando. Uongo kweli? Sio kuna magorofa yamepandiana mengi hivi. Yuko mtu wa Kilimanjaro atakwambia hapo ni KCMC. Yuko mtu wa Dar es Salaam atakwambia ni Mloganzila. Ndugu zangu, ni Tanzania pekee kwa sisi tunaotembea, unakuja kwenye kata, unakuja kwenye mtaa, unakuta Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 2.7 inajenga kituo cha afya cha mfano kikubwa namna hii. Mama Samia oye!
Oye!
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Wale walioona Mama Samia Suluhu Hassan amepata tuzo kubwa ya kimataifa ya Global Goalkeeper Award, amepata kwa sababu ya kupunguza vifo vya mama wajawazito, na vifo hivi vinapungua si kwa maneno, si kwa siasa, ni kwa miradi mikubwa ya afya ambayo anatenga fedha, kikiwemo kituo cha afya cha Magore. Tumpigie makofi mengi sana. Kituo hiki kikamilika, kina mama wa mtaa wa Magore hawatakuwa na tabu pale Kitunda, ile ni zahanati. Maana yake hapa kituo cha afya cha kwanza ukikitaka uende hospitali ya wilaya ya Kivule, kituo cha afya kingine labda uende Amani ama uende Kipunguni. Lakini leo kikikamilika kituo hiki cha afya, kina mama wa Magore hawatolazimika kwenda hata kilomita 1, watapata huduma zao hapa. Tumpigie makofi mengi sana.
Kanyesha haimzuii yeye kushindwa kwenda sokoni. Mwanababa akitaka kwenda kazini, mvua ikinyesha haimzuii yeye kushindwa kwenda kazini, kushindwa, ashindwi kwenda kutafuta riziki eti kwa sababu ya mvua imenyesha.
kwenye shughuli zake za kila siku.
Serikali
Manake na hiyo ndio kazi kubwa ya serikali, kurahisisha maisha ya wananchi wake, ya Watanzania kwa ujumla, na tumeiona hii kwa vitendo.
kabisa, ya Watanzania kabisa, kabisa.
Unajua kwa kile ambacho kimefanyika. Mimi najaribu kucheki hapa hivi sasa, yani kama wewe leo hii ni let's say ni mwenyekiti wa mtaa au diwani, yani Rais Samia kishatoa kila kitu, mwakilishi wa wananchi.
Mwakilishi wa wananchi.
Rais Samia kishatoa kila kitu, yani fedha zile kwa ajili ya miradi kwenye mtaa wako, kwenye kata na jimbo kwa ujumla. Mambo yamefanyika mengi sana
Kabisa kabisa.
Manake yani kwa mfano sasa wewe ndio unagombea, unataka ukamtoe kwenye mtanange Yani wewe unakuja na hoja gani ambayo inakufanya yani kwamba wewe useme kwamba bana mimi nitafanya hiki, yeye ikashindwa kufanya kitu fulani, wakati vitu vingi vimefanyika.
Kwenye mtanange sasa wa kisiasa. Mimi niseme kwamba kwa kiufupi, manake Mama Samia amewaziba midomo, kwa sababu tunapozungumzia maendeleo tunazungumzia kitu ambacho kinaonekana kwa macho, Hakihitaji kusimuliwa.
Kabisa. Kabisa.
Manake tukizungumzia hospitali, manake tunaona hospitali hizi hapa Ukizungumzia vivuko na madaraja, tunaona madaraja haya hapa
tayari zimejengwa. kwa macho, na tumeshuhudia kwenye jimbo la Ukonga, tumeshuhudia kwa kadri ambavyo tulifanya ziara na maeneo yote ambayo tumepita, tumeona namna ambavyo changamoto
kabisa kabisa zinatatuliwa tena kwa kasi mno, kwa kasi mno.
Na moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi zaidi kwenye miundombinu ama upande wa elimu, upande wa elimu, elimu msingi, elimu sekondari, nimeona kwa mfano sasa hivi kuna ile shule pale mitaa ya Gongo la Mboto.
Ndio. Ndio.
Shule hiyo nimemsikia pale mheshimiwa mbunge anasema inakwenda kupewa jina la shule ya Ukonga.
Kabisa kabisa.
Lakini kama hivyo haitoshi, tumemsikia hapa diwani wa kata ya Mzinga akizungumzia namna ambavyo mpango uliopo ndani ya halmashauri kwenda kupata shule ya English medium kwenye kata ya Mzinga.
Ni hatua kubwa.
Hivi unajua katika hiki kipindi, unajua kila mtu anapenda mtoto wake apate elimu nzuri kabisa, Sasa kuna wale ambao wanataka kuipata elimu ya mifumo hiyo katika gharama rahisi.
kabisa.
Serikali imefanya utaratibu sasa hivi, kuna baadhi ya shule ziko zile shule za kawaida, lakini ziko shule ambazo zinafundisha kwa mchepuo wa Kiingereza, zinawekwa hadhi ya mchepuo wa Kiingereza.
zimepanda hadhi,
Kwa hiyo ukijaribu kucheki, zamani kulikuwa na shule chache ikiwemo labda Olympio, Diamond, Na shule nyingine kwa mfano Gongo la Mboto ikaenda kuongezeka shule ya Mikongeni, kule Zingiziwa kama si Chanika kuna shule nyingine pia ya English medium, lakini Mzinga na kwenyewe kwenda kupatiwa shule ya English medium.
Kabisa. Yani ni chache sana, ni chache sana. Ndio. Yeah. Shule ya English medium.
Hapa katikati hapa Boma pia kuna shule inaitwa Mzizima, ni shule ya English medium.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wazazi wanaondokana na zile gharama kubwa ambazo wamekuwa wakizilipa katika mashule yale ya tunasema international school.
Yeah. Unajua hizi shule za English medium, zamani unakuta mtoto wa mfanyabiashara mkubwa, mtoto wa kiongozi mkubwa ndio anasoma zile shule za English medium, lakini shule ya English medium ukiipeleka Mzinga, maana yake mpaka mtoto wa mchoma vitumbua anakwenda kusoma shule ya English medium.
Mwananchi wa kawaida kabisa
Mtoto wa mangi muuza duka anakwenda kusoma shule ya English medium.
anakwenda ya English medium kwa gharama nafuu kabisa na anapata kile kile kilicho bora.
Na kile ambacho anakipata mtoto wa mfanyabiashara mkubwa anakwenda kukipata mtoto wa mchoma vitumbua. Mimi niseme kwamba hii serikali kila siku inafanya mambo mapya, kila siku inaboresha, haswa katika sekta ya elimu. Unajua watoto wa sasa hivi ndio taifa la baadaye. Watoto hawa tuliokuwa nao sasa hivi ndio viongozi wa baadaye. Kwa serikali wameliona hili kwa jicho la upekee. Ndio maana wanapeleka English medium mpaka katika maeneo ya chini kabisa kuhakikisha kwamba leo hii mtoto wa mshona viatu anaandaliwa kwenda kuwa msomi wa baadaye, kwenda kuwa kiongozi wa baadaye.
Mtoto wa mamalishe, mtoto wa mama ntilie. Bana Mnyamani, tumezungumza mengi na kwenye ilani tukisema tuzungumze we hatuwezi kuyamaliza.
Yeah. Kabisa kabisa. Ni mengi, ni mengi, ni mengi sana kabisa.
Dr. Samia Suluhu Hassan kupewa madaraka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muungano wa Tanzania
Kwa hiyo tunaendelea kuangazia yale makubwa ambayo yamefanyika.
ni mwanamama wa kwanza kabisa anaandika historia. Ameandika historia, nadhani aliandika historia kwanza kuwa makamo wa rais mwanamke wa kwanza Tanzania, lakini baadaye tena akaandika historia tena ya pili kwenda kuwa makamo, kwenda kuwa rais wa kwanza mwanamama Tanzania, na anafanya mengi, anafanya mengi ya.
Wa kwanza Tanzania ya kuwa rais wa kwanza mwanamke. Kwa tuna kila sababu ya kumpongeza na tutaendelea kumpongeza. Muda wetu si rafiki sana.
Kabisa kabisa.
Tuage hivyo wale ambao wametufuatilia tangu pale saa 4 kamili mpaka muda huu ambako tunakwenda kuaga. Asante kwa nyote ambao umekuwa nasi tangu tulipojiunga nanyi hapa kuanzia saa 4 kamili mpaka muda huu. Tunasema asante kwa kuisikiliza 91.7. Asante kwa kuichagua kipindi cha Ilani kuwa sehemu ya kipindi ambacho kinagusa yale ambayo yako mtaani kwako kabisa. Tunapozungumzia madaraja, vituo vya afya, masuala ya elimu, madarasa, shule za msingi na sekondari, lakini bila kusahau maendeleo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye mtaa wako, basi tunamaanisha ndio maisha halisi ambayo ndio tunayaishi na yametekelezwa kupitia Ilani na yamefanyika kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini na kwingineko pia tutaenda huko kote ambako yamefanyika.
Dar es Salaam.
Mimi naitwa Omary Mgaza.
Mpo nami na Yusuph Mnyamani ambaye tutaendelea kwa pamoja kila siku ya Jumamosi saa 4 katika kipindi chetu hiki cha Ilani.
Bana, nikushukuru. Na huyu hapa ni Mrisho Mpoto anakuambia Tausi. Unamjua Tausi ameimbwa humu? Basi sikiliza vizuri mashairi haya, alafu tutakutana tena kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni City FM DSM, lakini Facebook, X pamoja na YouTube. YouTube tunapatikana kama City FM Digital. Hiki ambacho tumekijadili hapa kuhusu vituo vya afya na miradi ambayo imetekelezwa kule Ukonga utakwenda kuipata kupitia City FM Digital pamoja na City FM DSM pale Instagram. Mimi ni Omary Mgaza, asante.
Kaa kwa kutulia.
Tausi.